Niseme kwamba ndani ya kitengo cha Sauti Hustler huwa tunafanya kitu kimoja fresh barida, kitu cha maana sana. Huwa nakupakulia statement kali ambazo ukizisikiza pale zitakuwa zinakujenga kiuchumi, kimawazo na pia kifikra zako, ili mradi ukaweze kufika mbali na kile kidogo ambacho unakuwa unafanya. Napozungumzia kuhusu hustler, nazungumzia mtu ambaye anasema nyeshe mvua liwake jua, lazima jitume. Inawezekana ni mtu ambaye kwa kweli for real ameajiriwa na mtu fulani, mshahara ndo huo, kipato cha chini, lakini anapambana. Ama inawezekana ni mtu ambaye amejiajiri yeye mwenyewe binafsi, kwa hiyo ina maana kwamba lazima pambane kuona vipi mahesabu yatakuwa mwisho wa siku. Mchana tunachapa kazi, mahesabu jioni. Sasa msikilizaji wa kwangu, na kupakulia kitu ambacho tunaita Sauti ya Hustler mida kama hii.
Bambika Seto, sauti ya Hasla.
Yeah, sasa leo msikilizaji, katika kitengo cha Sauti ya Hustler nataka niweze kukupakulia kitu kimoja simple. Simple. Yeah. Tunaamini ya kwamba ikiwa wewe ni mmoja wa wale watu ambao wanafanya vitu ambavyo vina move watu, vitu ambavyo vinawagusa watu, ni lazima watu watakuongelea. Yaani if people don't talk about you, ka ukijua kwamba kile ambacho unafanya hakifai kabisa, achana nacho. Sasa hivi watu wanazungumza vitu vingi. Ukifanya hiki watu wanazungumza, ukifanya kile watu wanazungumza. Ka ukijua kwamba hiyo ni ishara moja kwamba wewe ni kiongozi na wewe ni mtu ambaye ni wa maana sana. Sasa weka hayo kando, twende moja kwa moja kwenye point ya leo. Leo katika kitengo cha Sauti Hustler, watu wangu ambao mnajituma, nataka niwaambie kitu. Jifunze kufanyia kazi yale mambo ambayo yanasemwa na watu. Ndio watu wanasema mengi na of course mengine yao utayadharau na kuyaweka kando, lakini kaa ukijua kwamba Waswahili walisema lisemwalo lipo na kama halipo laja. Jifunze kufanyia kazi baadhi ya vitu ambavyo watu wanavisema. Huende kawa kuna wengine wanasema kwa uzuri na wengine wanasema kwa ubaya, lakini jifunze kufanyia kazi hivyo vitu. Sio vitu vyote. Chuja, angalia hiki, huyu amesema vipi, huyu amesema vile, vifanyie kazi hivyo vitu, utavitumia kuboresha nafasi yako ya kazi na kuboresha mazingira yako ya kazi. Maana watu waseme vitu ambavyo havipo. Inawezekana wewe ni yule mtu unasema wacha wao watasema, watalala tu, watalala tu. Kumbe hicho kitu wanakisema ungekizingatia mapema, bosi angekufuta kazi ama wateja hawangetoroka. Nisikilize kwa makini. Jifunze kufanyia kazi vitu ambavyo watu wengine wanavisema. Yeah, jifunze kufanyia kazi vitu ambavyo watu wanavisema, manake hawasemi tu bora wamesema, wanasema kwa sababu fulani. Mtu wangu, shikilia hapo ndani ya Mishe Mishe, mtu wangu, katika kitengo cha Sauti Hustler, mimi nimekupakulia la kwangu, lifanyie kazi.